Tukiona hii shida inakuwa mingi sana, hii CBC tukiona inasumbua wazazi, abaki tuachane nayo, tuendelee na 844 system. Anauliza rais wetu, badala ya sana sana hata kukimbia na hii cheap housing, afadhali kwanza akimbia na elimu, kwa sababu elimu inasaidia sana kuliko hii maneno ya cheap housing, kwa sababu tunataka watu wetu wasome, watoto wetu wasome. Watoto wakisoma, wakipata kazi ama wakiweka biashara zao, wataanza kujinunulia nyumba. Lakini tukiwajengea nyumba na hizo nyumba hawajasoma, ni matajiri tu watakuwa wakinunua.
School fees nimeona kwamba iko na shida sana kulingana na ile mapato tunapata ni ngumu, maisha ni magumu. Ningependa kuonelea kwamba hata serikali yetu ya Kenya ikaweze kutusaidia wale watoto ambao wamepita na hawajiwezi, akaweze kuangaliwa na wapate masomo kama wengine. Hiyo ndio maoni yangu. Maisha bado ni ngumu sana, njaa iko nyumbani, watoto wengine wako pale wanataka kusoma, ni kung'ang'ana tu, lakini tunaomba Mungu serikali akaweze kuangalia maneno.
Na shule tumepokelewa vizuri, tumefika, shule iko sawa, na wazazi wengi kutoka Mombasa tunahitaji hii shule, tulikuwa tunahitaji sana hii shule, na shule iko sawa, iko poa. Shida ile iko tu ni ile kufinyiliwa kwa ile fee, fee ndiko juu, na hiyo ndio kilio yetu. Tungekuwa wazazi tunalia sana kwa serikali tuangalie.
The parents are crying a lot that it is very expensive to bring their daughters to Form 1, especially in a boarding school. But those who have challenges, I am discussing with them. We are agreeing that they can pay the fees in installments, maybe two installments. We are also allowing them to pick some forms from bursaries so that they can go and fill them back home.
My expectations are very high because this school passes and I hope to be one of the top students in KCSE.